Vimbaje sasa? Alliance vimba. Alliance vimba. Eh bana. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tuko hapa baada ya dakika 90 kuisha, tumekutana na nahodha wa timu ya Bilombe. Habari yako?
Safi kaka.
Pole sana.
Asante.
Unaweza kutuambia nini tatizo lilitokea mpaka magoli mawili yakaruhusiwa akaingia ndani?
Ni mchezo ukitazama wachezaji walikuwa hawako kwenye kiwango chao, ina maana kwamba tulikuwa kwenye kiwango bora. Ukiangalia misimu yetu ambayo tumecheza hapa nyuma na game tuliyoicheza hapa iliyopita, ukiangalia na hii kidogo hatukuwa kwenye kiwango bora. Ilitokea tukapoteza mechi, lakini pia ukiangalia waamuzi sio wazuri kivile yani. Ina maana kwamba kulikuwepo na itilafu. Kama goli ya kwanza ukifuatilia vizuri utaona kulikuwa striker wao alikuwa bado ameshaotea, lakini kutokana labda na washika vibendera kidogo walikuwa si wangwana, kwa hiyo tulikubaliana na matokeo. Naam.
Tuambie, tulikuona mwanzo na linda mlango, lakini baada ya dakika 40 za mwisho ukaingia kati. Kipi ambacho kilisababisha mpaka upande kati?
Na nafikiri kwamba bado wachezaji wa yani mabeki wa kati kidogo kuna changamoto. Ina maana kwamba bado ni majeruhi, wengine kidogo ndio hivyo mwili wanadai kwamba hauruhusu, kama wanaumwa, kwa hiyo natokea kusaidia kama vile team captain, kwa hiyo nafanya majukumu yote.
Tuambie hapa ni mechi ya ngapi na una pointi ngapi kwa sasa?
Hii ni game ya pili, tuna pointi 3.
Tarajia nini mechi ya mwisho?
Nafikiri ni lazima tupambane ili tupate ushindi kwa kufuzu yani.
Asante, acha tukutakie maandalizi mema ya mechi ijayo. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, baada ya kuongea na nahodha wa timu ya Bilombe, tumekuja kuongea na nahodha wa timu ya Alliance, timu ambayo ilifanya vizuri na kutoka na ushindi wa bao 2-0. Na huyu hapa ndio mfungaji ambaye alifunga bao zote mbili kwa siku ya leo. Nataka kuongea naye tuweze kujua furaha aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Habari yako?
Ni nzuri.
Hongera.
Asante.
Bwana, tuambie ni furaha iliyoje ambayo unayo kwa siku ya leo.
Ni furaha kawaida kwangu kufunga goli kwa sababu nishazoea kufunga timu ya Bilombe.
Bao la kwanza ulifunga ukasema kuwa muda umekwisha, na tayari ushindi ushachukua. Wewe kama wewe ulikuwa na maana gani ya kuongea vile?
Sawa, mimi kushabikia vile nitaka kumaanisha mechi ya finali vile ambavyo vilipita, waachane na vile, ni leo sasa.
Bao la pili ulifunga ukaambia kuwa jua limeshazama, twende nyumbani. Ulikuwa na maana gani?
Nitaka kuambia aweze kugomboa goli lingine na atufikirie kufunga goli lingine.
Bwana, hii mechi ya ngapi ambayo unacheza na Bilombe?
Hii ni mechi yangu ya tatu kwa sasa hivi nina mabao 4.
Umefunga Bilombe.
Ndio.
Tuambie mpaka sasa tutarajie nini kwako?
Mimi nafikiri msimu huu timu ya Alliance imejipanga vizuri. Niseme kwa upande wa timu, timu imejipanga vizuri. Timu yetu msimu ambao ulipita timu iliaibika sana. Ndio tulipitia kwenye kipindi kigumu, ila sasa hivi timu imejipanga vizuri na nafikiri kila mechi tutapata matokeo mazuri.
Ligi iliyopita uliona uzoefu ulikuwa wapi mpaka mkafanya mabadilisho mpaka mkakuja fanya vizuri kwenye ligi hii hapa?
Sawa, mimi nafikiri ligi iliyopita kulikuwa na mabadiliko mengi sana ambako tulikuwa tumekosa mchezaji wetu Jay pamoja Machumbe ambaye mmemwona leo, vile vile Dogorei na Chencho. Wote tulikuwa tupo nao. Ila mwaka huu nafikiri kumeongezeka tena wale wawili ambao walikuwa wamekosekana msimu uliopita, Jay na Machumbe wameongezeka kuja kutusaidia nguvu.
Hapo hapo tuambie, ligi hii hapa mechi ya kwanza mbona mlitoka 0-0, hakuna bao yoyote ambayo ilionekana, lakini hii hapa mnakuja kuonesha nguvu kubwa sana na kutoka na ushindi bao 2. Tatizo nini kwenye mechi ya kwanza kufunga bao mpaka kujifunga mechi ya pili?
Mimi nafikiri mechi ile sikubahatika kupata nafasi ya kufunga. Nafasi nyingi zilipatikana kwa wachezaji wenzangu wakawa wamezichezea vibaya. Leo mimi nikabahatika kuzipata, nikazitumia vizuri.
Au ulikuwa unakania Bilombe nyuma umefunga bao 2 za hasira?
Ni lazima niwakanie maana siku ile ya finali wamenikosea vitu vingi sana. Vingi. Na ndio maana
Neno moja basi kwa mashabiki wa Alliance ambao wanakufuatilia kupitia channel yako pendwa Sadi TV.
sasa mimi nafikiri kauli mbiu ya Alliance msimu huu ni Alliance vimba, vimba. Alliance vimba, vimba.
Kwa hiyo tukisema Alliance vimba, unavimbaje sasa?
Vimba.
Alliance vimba. Alliance vimba. Eh bana, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Haya, tulikuwa tunaongea na nahodha wa timu ya Alliance na amekuambia kuwa mwaka huu kauli mbinu ni kuvimba. Na sisi Sadi TV tunakuambia baki hapo hapo. Kauli mbinu unajua nini? Sisi tunavimba, vimba. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Nita J4G na nahodha wa michezo na burudani ikishirikiana na Sado HD Pro Snitch kishua fulani hivi. Bye.
Star TV. Makati Bless. Star TV.
Star TV. Star TV. My God bless. Star TV. Star.